Tunashinda tukamata Yesu. Damu ya Yesu inaokoa, inasafisha, inasamehe, inatakasa, inatufanya viumbe vipya. Basi dhambi isitawale kwenu, anasema hivyo katika Warumi 6:12-14. Dhambi isitawale kwenu inayopatikana na mauti. Basi dawa ya dhambi ni toba. Je, umetubu? Je, unatubu kila wakati? Maisha yako ni ya toba? Maisha yetu ni ya toba na kuomba msamaha. Ndilo Mungu analotuuliza sisi tunaokaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu maana yake ni kutengeneza kila siku, na Yesu yuko tayari kutusamehe. Amebeba hati ya msamaha, hati ya ondoleo la dhambi, na anapotusamehe dhambi anashughulika na anaponya na magonjwa yetu, anaondoa na laana zetu, analeta baraka katika maisha yetu. Lakini tukikataa kutengeneza na kutubu, mabaya yanakaa juu yetu na kizazi chetu. Maana anasema nawapatiliza kizazi cha tatu cha nne wanichukizao, lakini na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mungu atuhurumie sana sisi ambao tumekubali kukaa ndani ya Yesu na kufurahi, basi tuwe watu wa toba na kutengeneza, na Mungu yuko tayari kupitia Yesu Kristo kutupa msamaha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ataachilia baraka kwenye familia yako, ataachilia baraka kwenye mifugo yako, ataachilia baraka kwa watoto wako, ataachilia baraka kwenye kazi zote za mikono yako, ukiwa mtu wa toba unayejenga mahusiano mazuri na wanadamu wenzako, lakini unayejenga mahusiano mazuri na Mungu. Sasa shida ni kwamba tunapomkataa Yesu tunakataa msamaha wetu. Sikia mfano huu nimalize. Kijana mmoja alikuwa na kosa kubwa sana. Mahakama ikamhukumu kwamba anyongwe mpaka afe kwa kosa kubwa alilofanya. Anyongwe mpaka kufanyaje? Mpaka afe. Lakini jaji wa mahakama hiyo ambaye alijua asili ya kosa lake na ya kwamba kwa asilimia kubwa alikuwa ni usingiziaji tu, siku moja aliamua kumtembelea kule kule jela kabla ya siku ile ya kunyongwa, na aliamua kwenda na hati ya msamaha akaiweka mfukoni, hiyo hati ya msamaha kwamba asinyongwe. Sasa siku hiyo jaji yule aliamua kuvaa nguo za kichungaji. Hakuvaa kama jaji tena, akavaa nguo za nini? Za kichungaji, kama mchungaji. Kijana kwa hasira alipomwona akasema, sasa huyu mchungaji anakuja kufanya nini? Mimi nimeshahukumiwa hapa, anasubiri kufa tu. Hebu asiniletee za kuleta, na ngoja kifo changu. Badala ya kujua kwamba hata kama ni kufa, basi huyu mchungaji angemwombea afe kwa amani kwenye mikono ya Mungu. Lakini kumbe kwa hasira ile akamfukuza yule mchungaji. Ondoka, sitaki kuona mtu hapa, nasubiri kifo. Nimekuja na habari njema kwako. Nimesema ondoka, tayari nimeshatangaziwa kifo, nasubiri kunyongwa. Ndugu yangu, nimekuja nina habari njema. Anasema hivi, sitaki kusikia. Vijana wa siku hizi unajua akishaamua kitu ameamua. Mimi kuna mmoja nilikutana naye njiani wakati anaendesha pikipiki, yuko katikati ya barabara, nampigia honi, pipi pipi, hapishi. Nikapiga tena pipi pipi, hapishi. Nikafunga breki, nikamwambia kijana, hivi unataka mimi nikafungwe au unataka nini? Nasema mzee, we gonga tu, mimi nishapinda na maisha haya. We gonga tu, gonga kama unanigonga unanipunguzia shida, nife, nimeshapinda na maisha haya. Unaona eh?